Mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 2022 majira ya saa 12 za jioni kuelekea saa 1 huko katika kijiji cha Kidalimanda, kata ya Bunhamala, tarafa ya Ntuzu, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, Sinana Maduhu miaka 48, Msukuma mkulima, na Maduhu Hilu miaka 36, Msukuma na mkulima, wote wakazi wa kijiji cha Kidalimanda, walifariki dunia baada ya kushambuliana kwa fimbo, marungu na silaha nyingine za jadi. Ni kwamba familia ya Masesa Njile ilikwenda nyumbani kwa Sinana Maduhu na kuanza kumshambulia familia hiyo, kitendo kilichopelekea Sinana Maduhu kufariki dunia papo hapo. Aidha, Maduhu Hilu alishambuliwa na Sinana Maduhu na yeye alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Somanda. Kwa maneno mengine ni kwamba hawa watu wawili walishambuliana, familia moja ilienda kuishambulia familia nyingine, na familia nyingine katika kujihami ikapelekea hawa watu wawili wote kupoteza maisha. Chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa shamba lenye ukubwa wa ekari moja uliodumu kwa muda mrefu kati ya familia ya Masesa Njile na Sinana Maduhu, na kesi ilikuwa imefunguliwa mahakama ya ardhi Maswa. Watuhumiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na tuhumiwa hili na tukio hili. Aidha, mtuhumiwa Masesa Njile alifanikiwa kutoroka pamoja na familia yake nzima na kutokomea kusikojulikana. Jitihada za kuwatafuta watuhumiwa wote waliotoka kushiriki kwenye tukio hilo zinaendelea kufanyika. Bado nawasihi wakazi wa Simiyu waepuke kujichukulia sheria mkononi. Narudia tena, waache mara moja kujichukulia sheria mkononi katika kutatua kile ambacho wanadhani ni changamoto kwao, kwa sababu kwa kufanya hivyo unapelekea kutengeneza kosa ambalo wakati mwingine adhabu yake ni kubwa kuliko hilo unalodhani wewe lilikuwa linatendewa. Tukiacha kuchukua sheria mkononi, ni wazi kwamba tutapunguza matukio mengi ya mauaji. Hivi sasa matukio ya mauaji kwenye mkoa wetu yenye mwelekeo wa imani za kishirikina yamepungua sana. Tumebaki na matukio ya watu kulipiza kisasi na watu wanaojichukulia sheria mkononi. Kwa ujumla, watu wanaojichukulia sheria mkononi. Hili nalo halijatushinda. Tutafika mwisho, na naomba asidhani mtu atabaki salama. Ndio maana kwenye tukio hili tayari wale walioshiriki wawili kati yao wamekamatwa na mmoja amekimbia.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.